Mara nyingi watu wanaugua maradhi mbalimbali, lakini wengi wao hawapendi kwenda hospitali kufanya vipimo au kupata ushauri wa daktari. Kutokana na uwepo wa maduka ya dawa baridi, watu wengi wanapojisikia kuwa wagonjwa hununua dawa kwenye maduka hayo na kuanza kuzitumia. Ni ukweli usiopingika kuwa dawa zimetengenezwa ili kutibu maradhi fulani ambayo yatabainika kwa mgonjwa baada ya uchunguzi wa kitaalamu. Hivyo, matumizi ya dawa bila kufanya uchunguzi wa kitaalamu yanaweza kuwa na madhara makubwa kwa afya yako. Kupitia Norbypol TV nimekuletea madhara 6 ya kutumia dawa bila ushauri au uchunguzi wa kitaalamu. Mimi naitwa G The Pro, hii ni Norbypol TV. Huongeza sumu mwilini. Dawa zimetengenezwa kwa kutumia kemikali mbalimbali ambazo kimsingi ni sumu zinazoua vimelea vya magonjwa. Hivyo kutumia dawa bila vipimo kuna kusababishia kuongeza sumu za dawa hizo mwilini mwako, kwani umetumia dawa ambazo mwili hauzihitaji kukabiliana na ugonjwa husika. Sumu hizi zinapokusanyika mwilini mwako zinaweza kukuletea athari mbalimbali za muda mfupi au hata za muda mrefu. Hutengeneza usugu wa maradhi. Mtaalamu wa afya hukupa kiwango, yani dozi cha dawa kulingana na vipimo alivyovifanya. Hivyo, kutumia dawa bila vipimo vya kitaalamu kunaweza kukusababishia vimelea vya ugonjwa vizoe dawa husika na kusababisha ugonjwa huo usitibike tena. Hili ndio chanzo cha maradhi kama vile malaria sugu au UTI sugu. Hivyo kabla ya kutumia dawa ni vyema ukafanya uchunguzi wa kitaalamu. Huweza kusababisha kifo. Kama nilivyoeleza kwenye hoja zilizotangulia, dawa ni sumu zinazokabiliana na vimelea vya magonjwa. Hivyo kutumia dawa vibaya kunaweza kusababisha kifo. Ikumbukwe pia, watu wenye matatizo maalum kama vile maradhi ya moyo pamoja na shinikizo la damu wanapaswa kuwa makini sana na dawa wanazozitumia, kwani zinaweza kuchochea matatizo yao na hatimaye kifo. Kuibua tatizo la mzio, yani allergy. Kuna watu wenye tatizo la mzio au allergy kwa lugha isiyo sanifu. Watu hawa wanapaswa kuwa makini na kuepuka kutumia dawa bila ushauri wa kitaalamu. Hii ni kutokana na baadhi ya dawa kutoendana na afyazao, hivyo kusababisha tatizo la mzio kuibuka. Ni vyema ukamwona mtaalamu wa afya na umueleze aina ya mzio ulionayo ili akupe dawa stahiki. Huweza kusababisha saratani. Dawa zinapoingia mwilini mwako kimakosa na kushindwa kufanya kazi yake, zinaweza kuharibu baadhi ya seli za mwili na kuzifanya kugeuka seli za saratani. Hivyo, hakikisha dawa unayoitumia ni sahihi na inalenga ugonjwa husika. Pia, huweza kuathiri afya ya mama na mtoto. Mama mjamzito anatakiwa kuwa makini sana katika suala la matumizi ya dawa. Dawa anazozitumia mama zinaweza kumwathiri yeye pamoja na mtoto aliyeko tumboni. Hivyo ni muhimu sana kwa mama mjamzito anapohisi dalili za maradhi fulani akamwona mtaalamu wa afya ili amfanyie uchunguzi na kumpa tiba sahihi. Hivyo basi, ni muhimu ukumbuke kuwa dalili za ugonjwa mmoja zinaweza kuwa dalili za ugonjwa mwingine pia. Hivyo ni muhimu ukafanya uchunguzi pamoja na kutafuta ushauri wa kitabibu kabla ya kutumia dawa zozote kutibu maradhi yanayokukabili. Je, umewahi kutumia dawa baada ya ushauri wa kitaalamu? Je, umewahi kupata tatizo kutokana na matumizi yasiyo sahihi ya dawa? Tafadhali tuambie hapo kwenye comment. Mimi naitwa G The Pro, hii ni Norbypol TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, share na like video hii.